Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, wakati mabingwa wa nchi Simba Sports Club wakipaa kuelekea pale nchini Nigeria kuwafata wapinzani wao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na wazungumzia Plateau United FC. Taarifa kutoka bodi ya ligi TPLB imeweza kuelekeza michezo ambayo inaweza kusogezwa mbele kutokana na ratiba hiyo ya ligi ya mabingwa kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Namungo FC kwenye lile kombe la shirikisho. Kwenye taarifa rasmi ya bodi ya ligi inasomeka hivi: Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imeiondoa kwenye ratiba michezo miwili, mchezo nambari 116 Simba FC dhidi ya KMC na mchezo namba 119 Namungo FC dhidi ya Biashara United, na sasa itapangiwa tarehe mpya. Bodi pia imebadilisha tarehe ya mchezo namba 109 Namungo FC dhidi ya Gwambina FC ambao sasa utachezwa Disemba mosi baada ya Novemba 30, na mchezo nambari 126 Simba Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania utakaochezwa Disemba 9 badala ya Disemba 7. Mabadiliko hayo ya ratiba ya michezo ya CAF ni kwa lengo lake ni kuzipa timu za Tanzania Simba Sports Club pamoja na Namungo muda wa kusafiri kwa ajili ya michezo hiyo. Wakati huo bodi ya ligi imevifungulia viwanja vya Mkwakwani ulioko mkoani Tanga, Mabatini ulioko Mlandizi mkoani Pwani kuendelea kutumika kwa mechi za ligi kuanzia Novemba 23. Uamuzi huo ni kufuatia ripoti ya ukaguzi uliofanywa na kamati ya leseni za club na kwamba timu za Coastal Union ya Mkwakwani, Ruvu Shooting ambayo ni Mabatini zitaendelea kutumia viwanja hivyo kwa mechi zao za nyumbani za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Naam, na hiyo ndo taarifa ya bodi ya ligi kuelezea mchezo huo ambao umesogezwa mbele na michezo ambayo imeweza kufutwa kabisa kutolewa kwenye ratiba. Kwa hivyo vikosi vyetu nazungumzia Simba pamoja na Namungo vitapata nafasi ya kucheza michezo yao ya kimataifa kwa nafasi, lakini pia kuweza kujipanga vyema katika michezo yao ya marejeano ambao kama tunavyojua Namungo wanaanzia nyumbani na kwenda ugenini, lakini Simba wanaanzia ugenini kisha watakuja kumalizia nyumbani mchezo wao wa marejeano. So far ndivyo jinsi ambavyo taarifa ipo, na sijui utakuwa na mawazo gani kuhusiana na michezo hii ambayo imeweza kusogezwa mbele, kwa sababu itatengeneza vile tunaita viporo katika ule msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, na teams zitaanza kupishana wale ambao wamecheza michezo mingi na wengine ambao hawajaweza kucheza michezo mingi, na baadaye kama tunavyojua timu zetu hizi kubwa zinakuwaga na malalamiko sana na kulalamikia, wengine wanabebwa na vitu vingine kama hivyo, lakini so far ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo, na tuendelee kusubiria nini kitatokea. Nipe comment yako, naiona Simba ikifanya vizuri kutokana na michezo yake hapa nyumbani kuahirishwa. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.